George Mhina ni meneja mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kwa kanda ya Ziwa. EWURA kanda ya Ziwa tumeshiriki kwenye maonyesho haya ya Nane Nane hapa Nyamhongolo jijini Mwanza. Lengo kubwa ikiwa ni kutoa elimu juu ya matumizi ya nishati na maji hasa katika kuendeleza sekta nzima ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na kikubwa kama tunavyofahamu kwamba sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi zinategemea sana masuala ya maji na nishati. Mimea yetu haiwezi kukua pasipokuwa na maji. Lakini vile vile mazao au vifaa vinavyotumika katika kulima, kimfano kama matrekta, yanatumia mafuta. Lakini vile vile vifaa mbalimbali kama incubator na vifaa vingine vya mashine mbalimbali pia vinatumia umeme. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji ni wadau muhimu sana katika sekta ya kilimo na kukifanya kilimo kiwe endelevu. Lakini pia tumekuja kuwasikiliza wananchi na kutatua matatizo yao na kero zao katika sekta hizi. Lakini vile vile tumekuja kuelezea fursa zinazopatikana katika sekta hizi za nishati. Kikubwa tunawaambia na kuwaelekeza kwamba sisi EWURA tumepewa jukumu la kusimamia ushirikishwaji wa wazawa katika mradi ule wa bomba la mafuta la EACOP, na kwamba ili kampuni yako iweze kupata tenda katika mradi ule, sharti la kwanza ni lazima uwe umejisajili katika kanzidata ya EWURA. Kwa hiyo hiyo ni bure, na tunatoa rai kwa sisi wana Lake Zone kuchangamkia fursa hiyo. Lakini vile vile tumekuja kuhimiza matumizi bora na sahihi ya nishati, kwa maana watu wote Tanzania, watu wote duniani tunapika na kula. Lakini nishati gani inatumika kwenye kupika na kula zinatofautiana. Kwa mujibu wa ripoti za taarifa za afya zinaonyesha wamama wengi wamekuwa wakifariki dunia kutokana na kutumia nishati chafu kwa maana ya mkaa na kuni, hali inayopelekea magonjwa ya changamoto kwenye kupumua. Kwa hiyo tukiwa sehemu na wadau muhimu kwenye sekta ya nishati na kwa kumuunga mama yetu Samia Suluhu Hassan katika mkakati wake wa kuhimiza nishati safi ya kupikia kwa maana ya clean cooking, sisi EWURA tumekuja kuhamasisha wananchi matumizi ya gesi kwa maana gesi ya LPG katika kuandaa na kupika vyakula na kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa ambayo yanapelekea uharibifu wa mazingira, lakini vile vile vifo kwa watu wetu. Lakini muhimu jengine pia tumekuja kuhimiza fursa inayopatikana katika ujenzi wa vituo vya mafuta vijijini. Tumerahisisha masharti na kwamba uwekezaji wa vituo vya mafuta vijijini umekuwa rahisi. Nilikuwa naangalia taarifa zangu za kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa tuna karibu vituo 507 vya mafuta katika mikoa yetu mitano ya Mwanza, Mara, Geita, Kagera na Simiyu. Lakini katika vituo hivyo 507, vituo 77 ni vituo vya vijijini ambavyo uwekezaji wake ni mdogo na ni rahisi. Lakini vile vile tumekuja kuwahimiza kwamba kwenye sekta hizi hasa za maji na umeme ni sekta ambazo watoa huduma wake ni taasisi za umma. Ukienda kwenye umeme kwa asilimia kubwa TANESCO ndo wameshikilia sekta hiyo, ukiachana maeneo ya visiwani. Lakini kwenye sekta za maji ukiangalia sekta zetu zote, mamlaka zetu za maji za mijini, MWAUWASA, KUWASA na mamlaka GEUWASA za Geita, zote ni za taasisi ambazo ni za umma. Sasa wakati mwingine watu wetu wa kanda ya Ziwa wanapokwenda kupata zile huduma, aidha wanakuwa hawaridhishwi nazo, wanabaki tu wananungunika. Lakini tunakuja kuwaelimisha kwamba unapokuwa aidha umeomba kufungiwa huduma ya maji au umeomba kufungiwa huduma ya umeme au pengine umeletewa ankara ambayo huriziki nayo au pengine umekatiwa maji au umeletewa bili bambikizi, basi usisite, usiwe tu unakaa nyumbani unanungunika. Kunungunika sio sahihi. Tumeandaa njia nzuri za kuwasilisha malalamiko yako kwetu EWURA, na utaratibu upo bure. Tumeandaa mwongozo, unaweza ukawasiliana nasi.
Bure kabisa, na tutakuja kushughulikia lalamiko lako popote ulipo. Na baada ya maonyesho haya wasisite pia kututembelea kwenye ofisi zetu za kanda. Kwa Mwanza tunapatikana jengo la PSSF ghorofa ya 4 barabara ya Kenyatta. Lakini pia tunazo namba zetu za bure kabisa ambazo ukipiga hata kama simu haina vocha unaweza ukapokelewa simu yako. Na namba hizo ni 0800 11 00 30. Lakini EWURA tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa maana Twitter, Instagram, Facebook na mengineyo. Na unaingia tu EWURA Tanzania utatupata, na kwenye YouTube tunapatikana EWURA TV. Karibuni sana tutembelee, na sisi tunasema matumizi sahihi ya nishati na maji kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi.